Kampuni inamilikiwa na ndugu Raphael Simon Ndelwa ambaye ni mkurugenzi, lakini pia akiwa na shareholder mwingine aitwaye Eugenia Alfred Mbilinyi. Kampuni inamiliki mashine za mpunga, sembe, mafuta ya alizeti pamoja na mashine za kutengeneza chakula cha mifugo. Kwa upande wa uzalishaji wa pumba ngumu za mpunga katika kipindi cha msimu, mara nyingi tunaita kisicho cha msimu, off season, mara nyingi tunazalisha wastani wa tani 50 hadi tani 60 kwa mwezi, lakini kipindi kizuri ambacho ni kipindi cha msimu, peak season, huwa tunazalisha kati ya tani 100 mpaka tani 120 za pumba ngumu kwa mwezi. Sambamba na shughuli hizo, kampuni yetu inanufaika na mradi wa mashine wa kisasa wa kuchakata pumba ngumu za mpunga za kuzalisha mkaa mbadala. Mradi huu umetolewa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maendeleo ya viwanda UNIDO kwa ushirikiano na serikali ya Japani kupitia JICA na serikali ya Tanzania kupitia shirika la maendeleo la viwanda SIDO. Tunatoa shukrani za dhati kwa wadau hawa kwa kutuwezesha kupata teknolojia hii.
Wa kampuni ya Raphael Group, natambua uwepo wa management yako, wafanyakazi wote, waandishi wa habari, lakini pekee kabisa naomba nitambue uwepo wa mheshimiwa diwani wetu wa kata hii. Ndugu zangu, naitwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Mbeya. Leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2026, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye imempendeza sisi kukutana hapa kwenye tukio muhimu, tukio ambalo wote kwa pamoja tunashuhudia kazi kubwa na nzuri inayofanywa na ndugu yetu Rafa kupitia kampuni yake hii. Tumeshuhudia mapinduzi makubwa kwenye eneo la nafaka. Amefanya vizuri kuongeza thamani ya mazao yetu ya nafaka, lakini ameenda mbali zaidi kwenye uwekezaji wa mradi huu wa kuunga mkono jitihada za rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan za matumizi ya nishati safi. Ni hivi karibuni wenzangu walikuja wakazindua mradi huu. Tumeshuhudia taarifa hapa imeeleza mradi umeanza lini, unazalisha kiasi gani kwa siku, lakini pia tunapata gunia ngapi. Lakini tumeangalia kwenye eneo la gharama, hao wenzetu ambao wanatumia mkaa huu wa kuni wananunua gunia 70,000 mpaka 100,000. Lakini kwa mabadiliko haya, baada ya kupata huu mradi, tunaenda kuuziwa gunia shilingi 35,000. Maana yake kuna tofauti zaidi ya shilingi 65,000 kwa gunia. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunaenda kupunguza gharama kwa wananchi wetu, la kwanza. Lakini la pili, tunaenda kupunguza uharibifu wa mazingira katika maeneo yetu. Ameeleza hapa kwamba kwa mwezi ni zaidi ya tani 100 tunazalisha pumba ngumu.
Viongozi wote wa management, wafanyakazi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Clemence James Mwandemba, ni mheshimiwa diwani. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, niungane na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwanza kwa tukio la leo. Kubwa zaidi niweze kuipongeza kampuni ya Raphael Group Limited kwanza kwa kuwa wabunifu, lakini pia kwa kufanya kazi kwa weledi mkubwa, lakini pia kwa kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo zaidi. Siku leo tumeshuhudia ubunifu mkubwa kwamba watu wengi tulizani kwamba hizi pumba ndio zitupwe kule dampo sehemu mbalimbali, lakini yeye kupitia wafanyakazi wake na wataalamu mbalimbali wamebuni kwamba hizi kumbe zile zilikuwa sio takataka, ni material ambayo inatakiwa yawe mazuri, yabadilishwe kuwa nishati safi na mbadala. Kwa leo hii tunaenda kushuhudia mkaa ambao hauna moshi mwingi, unazaliwa hapa hapa Raphael Group, lakini kubwa zaidi umegusa sana maisha ya watu, unakwenda kupunguza gharama za uendeshaji wa maisha, lakini pia unakwenda kugusa fursa kwa vijana. Umeona hapa vijana wako wengi kwenye kampuni. Tunamshukuru ndugu yetu mkurugenzi, operation hapa inafanyika na vijana wote, kwa hiyo anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku Ni tukio ambalo linakwenda kuandika historia kubwa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hususan wilaya yetu hii ya Mbeya, kwamba mwisho wa siku watu wanaweza kaja akaleta mpunga wake hapa, basi mwisho wa siku bwana, zile taka zinakuwa sio taka, inakuwa ni biashara tayari. Kwa hata wale wakulima pia wameshapata fursa nyingine tena kwamba kumbe yale yale matakataka sio matakataka tena, ni sehemu ambayo ndugu letu Rapha kushirikiana na makampuni mbalimbali ametengeneza kuwa ajira mbadala. Kwa hiyo kubwa zaidi ni waombe wana Mbeya, wana Uyole, wana Mbeya mjini, kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni wakati sasa wa kuhakikisha kwamba wananchi wetu wasikate miti ovyo, tusitumie mkaa wa miti, tutumie mkaa ambao ni mzuri, au pia bei yake pia ni affordable, hauna bei kabisa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.